Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya serikali, ninapenda kuuliza swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo hili la magugu maji katika Ziwa Jipe limedumu sasa kwa zaidi ya miaka 20 na imekuwa ni ahadi ya serikali kila wakati ya kuondoa magugu maji hayo. Pamoja na shukrani kwa Mheshimiwa Rais kupitia Mheshimiwa Waziri, alimtuma naibu waziri akaja kuwapa ahadi hii wananchi, lakini serikali haioni sasa kwamba umefika wakati, kwa vile jambo hili limekuwa la muda mrefu sana. Ziko mashine hizi aquatic weed harvesters nyingi sana China na kila mahali, ambazo thamani yake haizidi hata dola 500,000, ambazo zinaweza zikafanya kazi hii kwa namna endelevu kidogo kidogo, ili kuzuia kuendelea kwa uharibifu wa mazingira na pia kuwawezesha wananchi wa Mwanga kuendelea kufaidi matunda ya lile ziwa, wakati serikali inaendelea na mpango mkubwa huu wa mabilioni ya fedha ambao tunausubiri kwa hamu. Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la kakangu Joseph Tadayo kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kushukuru sana. Mheshimiwa mbunge amekuwa akielezea hoja hii mara nyingi sana, na ndio maana takriban wiki 4 zilizopita nilimtuma naibu wangu Chilo, alienda kule kwa ajili ya kuangalia uhalisia ulivyo, na kama nilivyosema ni kwamba tunaendelea na mchakato huu, na andiko letu hili ni kwa ajili ya Ziwa Jipe na hali kadhalika Ziwa Chara. Lakini maoni ya Mheshimiwa mbunge, naomba niseme ofisi yetu imeyachukua. Lengo letu ni kwamba kuhakikisha tunatumia mbinu zote zinazowezekana, na hili tuangalia fursa yote itapatikana, hata tukipata mradi kidogo wa muda mfupi nini kifanyike, lakini jambo kubwa la pale litaendelea kufanyika katika mradi ule wa kwanza, lakini lile wazo lako tutaenda kulichukua kwa ajili ya kufanyia kazi, Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo, mbunge wa Mwanga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ofisi imeona changamoto ya uharibifu wa mazingira unaotokana na kuenea kwa magugu maji katika Ziwa Jipya. Ofisi ya Makamu wa Rais kupitia Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira tayari imefanya tathmini ya uharibifu uliopo kwa kuandaa andiko la mradi la uhifadhi wa ardhi na vyanzo vya maji yenye thamani ya shilingi dola za Kimarekani shilingi milioni 6 kwa ajili ya kuondoa magugu maji katika Ziwa Jipe, ambapo hadi sasa jitihada za kutafuta fedha kutoka kwa wafadhili mbalimbali zinaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni nia ya serikali kuhakikisha inarejesha ekolojia ya Ziwa Jipe ili kuleta manufaa kwa wananchi wanaozunguka eneo hilo pamoja na uhifadhi wa mazingira. Serikali itamhakikishia mbunge kwamba mara fedha itakapopatikana itatekeleza mradi huo mara moja.